Anza kwanza nikimshukuru Mhashamu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka ambaye ameniomba niongoze tafakuri hii kwenye siku hii muhimu ambayo imeanza kwa mashangilio hayo tangu tulipofika hapa, na muda mfupi uliopita tumeonyesha tena furaha yetu kwa mashangilio hayo baada ya kuwa hao manovisi 12 kama vile mitume walipoamua sasa kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mama mkuu wa shirika, wakitaka wayatolee maisha yao yote katika maisha haya ya wakfu na wakimtumikia Mwenyezi Mungu na baadaye kuwatumikia watu, na hivyo kuonesha huo utukufu wake Mungu hapo ulimwenguni, wakiwa wanalenga kulijenga hilo kanisa la Mungu na kujenga ufalme wake Mungu hapa duniani, na hivyo kumkomboa mwanadamu kwa kazi na majitoleo yao watakayoyafanya. Naomba tuanze kwanza kwa kuwashangilia hao. Pamoja na mashangilio hayo, naomba tafakuri yangu ijengeke juu ya shukrani tatu. Shukrani ya kwanza imwendee kwanza Mungu Mwenyezi, pamoja naye ni wote ambao wameshiriki katika kuifanya hii zawadi tuliyopokea leo iweze kuwa hivyo kama tulivyoshuhudia, na tukiomba kweli kwamba iwe ni zawadi ya kudumu na ikalifanya hilo au yalete hayo matunda tunategemea kutokana na zawadi hiyo. Hao si wengine pamoja na Mungu wetu na baraka zake nyingi anazotujalia na zawadi hiyo ambayo kweli tunaipata sisi si kwa mastahili yetu, ni kwa sababu ya upendo wake yeye mkuu, ambaye anapenda kwamba hiyo kazi yake aliyoanzisha iendelee, kazi ya kukomboa ulimwengu, basi ni yeye ambaye anazitoa hizo zawadi. Lakini kuna hao ambao wamekaa kule, kundi kubwa sana lililotambulishwa tulipofika hapa ni kundi la wazazi na walezi. Hao nao wamechangia kwa namna ya pekee sana kuwafanya hao 12 tunaowaona hapa ambao wanajitolea sasa na kujiweka wakfu ili waweze basi kumtumikia Mwenyezi Mungu katika maisha haya ya nadhiri. Tunapaswa nao tuwashangilie pamoja na walezi wote walioshiriki, ikiwa kwa namna ya pekee ni hawa walio ndani kabisa humu, walezi katika shirika hili, pamoja na hao wote ambao wanahusika kuifanya hiyo kazi ya malezi, nao naomba tuwashangilie. Hawa wameufuata mfano wa Eli. Eli alikuwa ni mlezi na amemlea huyo Samueli tuliyomsikia katika somo la kwanza. Ndugu zangu, kama kweli sisi tunataka kuwa walezi ambao baadaye wataifanya hiyo kazi vizuri na baadaye tuyaone matunda kama ilivyokuwa tunda hilo la Samueli. Baada ya kuwa haelewi ni kitu gani kinaendelea, anakimbia na kurupuka tu kutoka usingizini. Basi amekuja kusaidiwa na huyo mlezi ambaye ana sifa zote kama tulivyosikia, akamwambia, wewe Samueli, sasa ni mara ya tatu naitwa. Mimi nafikiri nao sasa itakuwa labda ni mara ya tatu, lakini bado inawezekana bado nasubiri mara ya tano, ya sita, ya saba. Lakini basi kwa sasa, kwa leo, mimi nailinganisha hiyo na hiyo mara ya tatu Mungu anamuita huyo Samueli akiwa hekaluni pale amelala, na baadaye Eli alipomwambia akikuita, mwambia bwana, mimi hapa sasa mtumishi wako, nena nami nasikia. Ndugu zangu, tunaomba tuwe walezi kama alivyokuwa Eli. Kwanza kuisikia sauti ya Mungu na tukatambua kabisa kwamba hapa yuko Mungu ndio anataka kitu hiki kifanyike, sio kumsikiliza mtu mwingine.
au kuisikia sauti yetu sisi au kuyasikia maonjo yetu sisi, alafu ndio tunaelekeza hao ambao wanataka kujitoa kwa Mwenyezi Mungu, tukasema sasa wewe jitoe hivi. Hapana, sio hilo. Kile kinachotoka kwa Mungu ndo hicho, au yule ambaye tunamtambua ni Mungu ambaye yeye anataka huyu awe hivi, basi hilo ndio tunapashwa tuliweke katika hao wanaotaka kujitoa na wanataka kumtumikia Mungu katika maisha mbalimbali, katika namna mbalimbali za maisha. Ndugu zangu, Eli kwa walezi awe mfano wetu, nasi tunaolelewa Samueli awe mfano wetu wa kusikiliza. Tusikilize kwa makini. Inawezekana kweli kwa sababu ya misukosuko ya ulimwengu huu, tamaa, maonjo mbalimbali yanatuvuta, tukashindwa kuitambua hiyo sauti ya Mwenyezi Mungu. Na tuombe ili tuwapate hao wakina Eli wengine watusaidie tuweze kuifahamu njia yetu na tuweze kuitambua njia ya Mwenyezi Mungu. Shukrani ya pili. Shukrani ya pili, kundi hilo la pili baada ya hilo la kwanza ambalo liliongozwa na Mwenyezi Mungu, wakafuata hao walezi wote, baadaye tukafuata huo mfano wa Eli, ni kwa hao wenyewe ambao wanajitolea wakfu siku hii ya leo, waliomuomba mama na wakamhakikishia kabisa kwamba yale mafundisho ameyafahamu, hizo katiba amezifahamu, taratibu za shirika wamezifahamu. Sasa wanafikiri wanaweza wakajitolea kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kweli nao kuitwa masista wa shirika hili la mabinti wa Maria, na hivyo waishi wakiongozwa na hayo yote ambayo wanaongozwa wenzao waliowatangulia. Ndio hao wengine tutakuja kuwashukuru baadaye, miaka 50, 25 na zaidi ya 60. Ndugu zangu, tunawashukuru kwa sababu hicho ambacho mmeamua kukifuata si kitu rahisi. Ni wazi kabisa kwamba kina wadai sadaka na kina wadai mjikatalie, kama tulivyosikia kwenye hilo somo la pili. Paulo katika waraka wake kwa Filipi ndiye anakuwa mfano wenu wa pekee, anayeamua ayaone yote ni takataka. Jina jingine alitumia, mimi sijui alitumiaje hilo, lakini basi ni takataka, hayafai. Kuna kinachofaa zaidi hapo, ambaye ni Kristo mwenyewe, ambaye yeye huyo anakuja kutupatia ile thamani au thawabu ya pekee ambayo ni utukufu. Nyinyi sasa mnataka na nyinyi mpate huo utukufu, mmeyakataa hayo yote mkaona ni ovyo kabisa. Sitaki kuyataja, mtasema sasa. Hii sehemu ya pili ya shukrani, tunashukuru kwa sababu kuamua kwamba mimi naenda kuziweka hizi nadhiri zangu na hapa mbele ya umma kwamba nitakuwa mtiifu, usafi wa moyo nitaushikilia, na hilo la ufukara nitalishikilia, si kitu kidogo, si kitu rahisi katika ulimwengu huu wa leo uliojaa na mivuto mingi inayokuja kila dakika. Unaamka tayari, unatembea tayari, unaenda kulala hulali, ni kuota tu, muziki inapigwa tangu usiku mpaka asubuhi, hata kulala hulali. Lakini wewe unasema mimi niko tayari kujitoa nikalitafute hilo ambalo kwangu ni thamani, baadaye linipeleke katika huo utukufu usio na mwisho. Na hilo nitalifanya kwa vyote nikiongozwa na huyo ambaye kwangu sasa ndio najitolea kwake kama mchumba wangu wa milele, Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna mwingine. Nikiongozwa na nguvu yake, nguvu huyo Roho Mtakatifu atakayeniangazia, na hivyo na mimi nikajitahidi kwa nguvu zake hizo ambazo atakuwa ananiuisha kila siku, niweze basi siku ya mwisho kulifikia hilo taji. Safari bado haijafika ndugu zangu. Ndio maana nasema leo inawezekana ni ya tatu, lakini bado inabidi ufanye ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, labda milele yote. Isiwe Siwe sauti 1 2 3, hapana. Iwe ni sauti ya milele yote, kila siku ikuite mpaka utakapotoka hapo ulimwenguni, mpaka kufa kwako. Uisikie, uitikie, alafu utembee. Paulo anasema ameyafanya hayo, amejitahidi, lakini hajivuni. Anaomba Mwenyezi Mungu azidi kumangazia, azidi kumlinda. Bado hajafikia mwisho, anayaona kweli kwamba masumbufu yapo, matatizo yapo, na hayo na mtayaona, ni hayo ambayo na sisi tunayaona. Hawa wanaadhimisha miaka 50 mmoja huyo, hawa watano sijui 25 au 6 au 7 au wengine zaidi ambao namba hatuna, lakini tunajua ni wengi zaidi ya 60. Bado matatizo yako pale pale. Usifikiri kwamba sasa hao wamevaa mataji hayo kichwani ndio basi mambo ndio taji hilo la utukufu. Bado ndugu zangu, Paulo atukumbushe hilo daima. Bado mapambano yanaendelea. Aluta continua, kama ilivyokuwa anatuambia hao wa Mozambiki. Mapambano yanaendelea mpaka mwisho. Tumuombe Mungu Mwenyezi tulitambue hilo kwamba tunaziweka hizo nadhiri kwa vifungo hivyo, mashauri haya ya kiinjili, tunakubali kanuni hizo za shirika, tunakubali maelekezo mengine yote, lakini bado haitoshi. Inabidi tuwe wazi kumsikiliza Mwenyezi Mungu, na huyu Mwenyezi Mungu atusaidie kwa namna ya pekee, tukiwafuata hawa ambao wamekuwa kwetu mfano wa pekee. Ndio tunakuja kwenye shukurani yetu kwa kundi hilo la tatu. Nikipenda tuielekeze hiyo shukurani yetu kwa hao ambao leo tunawashangilia hapa, wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya kujiweka wakfu, miaka 25 ya kujiweka wakfu na miaka zaidi ya 60 ya kujiweka wakfu. Imekuwa alama kwetu, na hawa wanaitwa, kanisa linatuita sisi tunaojiweka wakfu, ili baadaye ule utukufu ambao tunauchuchumia kama alivyosema Paulo katika waraka wake huo kwa Filipi, huo utukufu tunaochuchumia tuuone katika hao na wauone katika sisi. Ndivyo kanisa linavyofundisha hivyo. Maisha ya wakfu, tunapojitoa tukataka tuwe karibu zaidi na Kristo, kama tulivyosikia kwenye sala ya kwanza iliyofungua ibada ya misa hii takatifu, ni maisha ambayo kwa kweli yanatupeleka kwenye huo utukufu, lakini utukufu inabidi uonekane katika sisi. Kumbe nyinyi ambao mmetangulia, ambao ninyi ndio mnakuwa mfano, mkaishi 25, mkasema hapana haitoshi 50, bado nasema mpaka kufa, na kweli ukafa vizuri, ukabaki ni alama kwetu. Tunasema asante. Mimi naomba tuwashukuru sana kwa kuwashangilia hawa. Kwa vyovyote tusimsahau mama yetu Bikira Maria, ambaye kwetu ni mfano wa pekee wa imani, mfano wa pekee wa upendo, ambaye ni kwa mfano wake na sisi wana shirika la Mabinti wa Maria tunataka tuzifuate hizo nyayo. Mama Bikira Maria, utuombee.